Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-islam wa ja'alana khayra al-umma ukhrijat lin-nas kama akhbarana subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu lafi qablu lafi dhalalin mubin wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sifa zote zilizokamilika ni miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametuneemesha sisi kwa neema ya Uislamu kwa kumtuma mtume ambaye anatokana na jinsia yetu, mwanadamu mwenzetu, akamleta kwetu kuwa ni rehma na neema kwa walimwengu wote kwa jumla. Kwa hiyo anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala kushukuriwa kwa neema hiyo ambayo amewaneemesha waumini, hususan Waislamu wanaotambua neema ya Uislamu katika maisha yao. Ndugu yangu, katika mkutano wetu wa leo, mara nyingine tunakuja kukumbushana umuhimu wa ibada ambayo tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hiyo kama tunavyozungumza siku zote ni jumla ya yale mambo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza na pia kwa kuyaacha yale aliyotukataza, ndio yanaitwa ibada. Sasa katika mada yetu ya leo tunapenda kuzungumzia umuhimu wa subira katika Uislamu. Umuhimu wa subira katika Uislamu. Ijapokuwa neno subira ni neno fupi ambalo lina maana pana sana. Subira imegawanyika katika sehemu kuu nne. Subira imegawanyika katika sehemu kuu nne. Aina ya kwanza ya subira ni kuilazimisha nafsi kwa kuyaacha yale ambayo Allah ametukataza pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijapokuwa nafsi inayataka mambo hayo, lakini Allah ametukataza tusiyafanye. Kwa hiyo asabru fi tarki al-ma'siyah, kuwa na subira kuilazimisha nafsi katika kuacha maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili ya subira fi imtithali awamirihi subhanahu wa ta'ala, ni kuzilazimisha nafsi zetu katika kutekeleza maamurisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa nafsi haijaridhia mambo hayo, lakini Allah anayataka. Subira aina ya pili. Na subira aina ya tatu, asabru ala al-adha, kuwa na subira katika kuvumilia maudhi na matatizo yanayotufika. Hii ni aina ya tatu ya subira. Lakini aina ya nne ya subira, kama walivyobainisha wana wa chuoni, ni kwamba subira inahitajika pia katika kustahamili maumivu. Kustahamili maumivu pale unapopata na mtihani, mfano wa maradhi na mengineyo yanayoumiza katika nafsi, kwa kujua ya kwamba ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kisa chetu cha leo tutapenda kusoma kisa cha mwanamke ambaye ni al-sahabiyu al-jalil, sahaba huyu mtukufu ambaye ni Abu Talha radhiyallahu anhu. Kisa kilichotokea baina ya yeye na mkewe. Abu Talha radhiyallahu anhu, kama alivyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi hiyo inapatikana katika kitabu Riyadhu Salihina fi babi sabri, katika mlango wa 3 Mlango wa tatu unaozungumzia umuhimu wa subira katika Uislamu. Hadithi hiyo inasimuliwa na Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, mazungumzo kutoka kwa Anas bin Malik radhi za Allah zimfikie, anasimulia ya kwamba kana ibn li Abi Talha radhiyallahu anhu yashtaki, alikuwa mtoto wa Abu Talha ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yashtaki, alikuwa kijana huyo anaumwa, alikuwa anagonjwa. Fakharaja Abu Talha, Abu Talha akatoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuhangaikia namna ya kupata riziki kuleta nyumbani. Kipindi ambacho Abu Talha radhiyallahu anhu ameondoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, faqubida sabiyu, malakul mauti alayhi salam akaja akachukua roho ya kijana, kwa maana ya kwamba kijana akafariki wakati Abu Talha radhiyallahu anhu ametoka kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya kuleta nyumbani. Falamma raja Abu Talha qala, pindi Abu Talha radhiyallahu anhu aliporejea nyumbani akamkuta mkewe au mke wake yupo hapo na alimwacha na kijana mgonjwa. Akamuuliza, ma faala ibni, kijana wangu amefanyaje? Akamkuta amelala amenyooshwa kwenye malazi. Qalat Ummu Sulaimin, akamjibu Abu Talha Ummu Sulaimi radhiyallahu anha ambaye ni mke wake na ndo mama wa mtoto, akamwambia huwa askanu makana, ya kwamba kijana mume wangu ametulia zaidi kuliko ulivyomwacha. Ina maana usimsumbue, usimwamshe, muache ametulia sana. Faqarrabat ilayhi al-ashaa fataasha. Anas bin Malik radhiyallahu anhu ambaye ndio msimulizi wa hadithi anasema huyu mwanamke Ummu Sulaimi radhiyallahu anha, enyi wanawake wa Kiislamu jifunzeni kisa cha mwanamke huyu al-sahabiyatul jalila, alivyomwambia mume wake ya kwamba mtoto ametulia zaidi kuliko vile anavyotulia siku zote. Mume akajua ya kwamba ametulia kutokana na maumivu ya maradhi, kumbe mtoto alikuwa ameisha fariki. Kwa hiyo akamwambia huwa askanu mimma kana, mtoto ametulia zaidi ya vile alivyokuwa. Faqarrabat ilaihi al-ashaa fataasha. Angalia mwanamke huyu mcha Mungu, akamsogezea mume wake chakula cha usiku, mume akala chakula, na hali ya kuwa yeye ndo mama wa mtoto na mtoto amefariki, amemfunika shuka, lakini hataki mume wake atakapofika tu nyumbani ajue ya kwamba kijana amefariki. Akamkaribisha kwa wema, kwa furaha na bashasha. Alipouliza kijana hali yake vipi, akamwambia ametulia zaidi, usimsumbue, muache kwanza alale. Akamsogezea mume wake chakula cha usiku, mume akala chakula cha usiku. Thumma aswaba minha, halafu ukafika muda wa kwenda kitandani, mume akamuingilia, kwa lugha ya wazi isiyokuwa ya mafumbo. Lakini katika riwaya nyingine inasema ya kwamba huyu mwanamke baada ya kumkaribisha mume wake akamwambia mtoto ametulia. Lengo lake alikuwa akijua ya kwamba mume wake alikoenda amehangaika, amechoka, amerudi na njaa. Si vizuri kufika tu alafu kumdhihirishia msiba wa mtoto. Akawa amezuia zuia. Riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah aliwaambia majirani zake huyu mama ya kwamba mume wangu atakaporudi sitaki kumuona yeyote katika ninyi majirani akianza kumpa taarifa ya kwamba mwanangu amefariki, nitamwambia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndicho alichokifanya wakati mume wake amerudi, akamwambia mtoto ametulia, wewe ngoja nikuhudumie kwanza mume wangu. Akampa maji akaoga, akamkaribishia chakula, akamsogezea chakula, akala chakula cha usiku. Baada ya hapo akajipendekeza kwa mume wake, akajipendekeza pendekeza kwa mume wake zaidi ya anavyojipendekeza siku nyingine zote.
Ndo mume akawa amemwingilia. Badala ya mume kumwingilia, kwanza kumbuka amemtuliza akili. Alivyotoka kule anajua anafikiria hali ya mtoto ikoje. Alivyofika tu anamwambia mume wangu, usibabaike, mwanetu yuko salama. Ametulia zaidi. Halafu akamwambia la pili, oga maji kwanza, kama ni maji akaoga. Tatu, akamsogezea chakula cha usiku. Nne, akajipendekeza kwa mume wake. Mume akavutiwa na yeye, wakafanya tendo la ndoa. Baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa, anaona hapa sasa mume kaisharidhika, ndo akamuuliza, ewe mume wangu, hebu nikuulize swali, waonaje kama kuna mtu ambaye ameenda kuazima kitu cha mtu, sasa yule mwenye kitu chake akahitaji kukichukua kile kitu kukirudisha kwake, je, huyo aliyeazimwa kitu hicho ana haki ya kuweza kuzuia kile kitu kisirudi kwa mwenyewe? Abu Talha radhiyallahu anhu, kwa hikma ya mwanamke huyu bora, tunamuomba Allah atujalie na sisi kupata wake wenye subira kama hiyo. Amina ya rabbal alamin. Ndugu yangu, na wewe itikia dua hiyo, maana ni neema katika neema ya hapa duniani kumpata mke mcha Mungu kama huyo. Kwa hiyo Abu Talha radhiyallahu anhu alivyokuwa amemwingilia, wamefanya tendo la ndoa, na hali ya kuwa mama mwenye mtoto ndo amemfunika mwanaye pale kama vile amelala ametulia, kumbe alishafariki. Ndo akamuuliza sasa mume wake, ewe mume wangu, waonaje kama mtu aliyemwazima mtu kitu chake akahitaji kile kitu kukirudisha kwake, kwa sababu yeye ndio mwenye kitu hicho, huyu aliyeazimwa ana mamlaka ya kukataa kitu hicho kukirejesha kwa mwenyewe? Abu Talha akasema haiwezekani, atakuwa mtu huyo hana akili, ameazimwa halafu mwenye kitu anahitaji kukichukua yeye akasirike au akizuia? Hapana. Akamwambia waru swabia, kwa hiyo mume wangu we, mchukue kijana mkamzike, mchukue kijana mkamzike, akiwa anamaanisha kwa fumbo alilomwambia ya kwamba Allah aliyetuazima neema ya kijana ameshaichukua, kwa sababu nafsi hiyo ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Talha akakasirika. Hebu angalia, ina maana mke alikuwa na subira kumzidi mume, akakasirika. Walivyoamka asubuhi mapema, Abu Talha akaenda kumshtaki kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliposikia kisa hicho cha huyo mwanamke, akamuuliza Abu Talha, a'arastumul laila, je, mmefanya kitendo cha harusi usiku wa leo na huyo mke wako? Abu Talha akasema naam, ndiyo ya Rasulullah, tumefanya kitendo cha ndoa na mke wangu kwa sababu alinificha, hakuniambia mapema kama mtoto ameshafariki, inawezekana nisingefanya naye tendo la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea baraka, akamwambia Allah, Allahumma barik lahuma fi ursihima, ewe Allah wabariki katika tendo lao la ndoa walilolifanya, hali ya kuwa kijana wao yupo maiti, lakini mume hajui na mke anajua hilo. Kwa hiyo ikawa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaruzuku kijana ambaye ni mcha Mungu. Kisa hicho kinapatikana katika hadithi ambayo amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi hiyo kwa Imamu al-Bukhari ni hadithi nambari 5470. Nambari 5470 katika Sahihu al-Bukhari utakuta hadithi hiyo. Na hadithi hiyo hiyo kaitizame katika Sahihi Muslim nambari 2144. Hadithi hiyo katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 2144. Kwa hiyo enyi wanawake wa Kiislamu, jifunzeni uchamungu na kuwa na subira pale matatizo yanapokufika. Wewe uwe ndo sababu ya kumtuliza mume wako, usiwe wewe sababu ya kupaniki ndani ya nyumba na kumkosesha mume raha. Kifo ni jambo la lazima ambalo litatufika sisi wote. Hakuna cha mzee, hakuna cha kijana. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo tunapopatwa na misiba tuwe na subira kuanzia wanawake na wanaume. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.